Jana aliongoza hafla ya kuanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Nyumba hizo 220 zinatarajiwa kujengwa kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari 10 kwa gharama ya shilingi milioni 505. Aidha, mradi huo ni sehemu ya mpango wa serikali ya kuhakikisha nyumba zipatazo 200,000 za bei nafuu zinajengwa sehemu mbalimbali hapa nchini.
Waziri Wangwana wa Nakuru, hamjambo? Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, na niliwaambia tukipanga ajira ya hawa vijana, mpango mmoja tutakuwa naye ni hii ya housing. Hapa Nakuru tunatarajia kujenga nyumba kati ya 30,000 na 50,000, na tumekuja kupiga start hiyo kazi hapa Nakuru, hapa Bahati. Tumeelewana? Hapa katika uwanja huu tutajenga nyumba 2,000 katika kiwanja huu. Neguo, hapa tunahitaji vijana karibu 3,000 ambao watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Bahati, nyinyi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Si ile itapatikana tutafanya? Ndio nimekuja kufanya ground breaking hapa.
Mumefurahia Mheshimiwa President Ruto kututembelea. Alisema ajenda ya nyumba tunaisukuma mpaka kila mtu aweze kuishi maisha iko na dignity kwa nyumba mzuri. Na sasa si mumeona ameanza na Bahati. Kwa hivyo tuseme sana asanti kwa kutushikilia na tuendelee hivyo.
Naam, tukiachana na